Habari ya jioni, karibuni sana watazamaji wangu na wasikilizaji wangu kwenye channel hii ili tujifunze neno la Mungu. Nalo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15 mstari wa kwanza hadi 31. Tuombe. Nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo Mungu umeandaa kwa sababu ya siku hii. Watu wako Bwana, ninawaletea neno lako. Bwana, nitumie kama chombo kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Ningependa tujifunze neno la Mungu na kila wakati linafaa kwa maonyo, kwa mafundisho, linaonyo, linafaa kwa ushauri. Na hili neno la Mungu tunaona Paulo na Barnaba wametoka kwenda kufundisha neno na kama jinsi walivyokuwa wametumwa kwenda kufanya. Na walikuwa wanafurahia sana wanapoenda mahali kufundisha neno, watu wanasikia, wanawakubali na wanakubali neno la Mungu. Lakini hapa wamefika mahali tunaona kwamba wanaulizwa maswali na hayo maswali yanalenga kwamba mtu asipotahiriwa hawezi kuokoka. Na haya ndio mafundisho Mafarisayo walikuwa wanafundisha. Kulikuwa na watu wamewatangulia mbele, walikuwa wanawafundisha watu na watu walikuwa wamewekewa hiyo imani. Hata watu wa mataifa wamepata habari hii kwamba kama hawezi kutahiri jinsi Wayahudi pia wametahiri, wokovu itakuwa kama giza totoro kwao, maana hakuna atakayeweza kuokoka bila kutahiriwa. Paulo wakajaribu kufundisha mambo haya, lakini unapotazama kwamba haya maneno hayakuwaingia sana mpaka watu hapo wakasema kwamba wacha ni tuwatume mwende Yerusalemu pamoja na watu kadhaa kutoka mahali hapa, ili kusudi mkapate kupata majibu ya jambo hili. Walipoendelea kusonga, wakiendelea safari ya kwenda Yerusalemu, wakafika mahali pengine pia wakaanza kufundisha hayo mambo, na kisha tena swala hilo hilo tena likajitokeza kuhusiana uokovu na kutahiri, kwamba usipotahiri hauwezi kuokoka. Haleluya. Ningependa tufahamu kwamba dini hizi za uongo na manabii wa uongo na walimu wa uongo, wachungaji wa uongo huwa hawatoi mafundisho yao mahali pengine. Wanachukua kipengee fulani alafu wanakitumia kwa jinsi inavyowafaidi wenyewe, na mara nyingi huwa ni kuwapeleka watu kinyume, wakafundishe wakakubali mafundisho yao. Na hapa ningependa tujue kwamba hakika Yesu hakusema kwamba tufanye matendo fulani ama kuwe na jambo fulani tutakalofanya kwanza ndio tukopokee wokovu. La, tutakapomwamini yeye kuwa mwokozi wa maisha yetu sisi tutaokolewa. Haleluya! Maana hii ndio njia pekee ambayo tumepewa ambayo kila mwanadamu ataipitia ili akapate wokovu na akapate kufika kwa Baba salama. Haleluya! Ukileta mafundisho mengine yasiyofaa, hiyo inamaanisha kwamba unawafungia watu mizigo, unawapepesha watu mizigo mizito bure. Huu wokovu hauwezi kufanya kazi fulani, matendo fulani hayaambatani na mambo fulani ambayo lazima ufanye ndio uokoke. Ni kumwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Bwana asifiwe sana. So walipofika kule Petro akasikiza hayo mambo na akasema, jameni, haiwezekani. Mnajua mimi mwenyewe Petro nilitumwa kwa mataifa nikapate kuwahubiria juu ya wokovu, na si kwamba lazima watairi kwanza. Wanahitaji tu kumwamini Yesu kuwa mwokozi wao, alafu wakapokea wokovu. Akawaelezea vile watu waliamini na Roho Mtakatifu akashuka na watu wakaokolewa, watu wengi sana kwa siku moja, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa amewashukia ili kusudi akawashuhudie juu ya mambo ya Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na pale pale tu hivyo jambo hilo likawaingia watu, wakajua ukweli, wakajua hili jambo ndio linatakana lifanyike vivi hivi. Na ningependa tu tuelewe hili jambo kwamba huwa inaanza kidogo kidogo tu. Wakitaka kufundisha mambo ya uongo ambayo hayafai, hawakuji na jambo lingine, wanakuja wanajishikilia kwa kitu kama Mafarisayo. Dini ya kwanza tunapoangalia katika kitabu hicho Matendo ya Mitume 15 mstari wa 5, unaona Mafarisayo wanapotengeneza mafundisho yao yale ambayo Yesu hakuyaacha na mitume hawakuwa wanafundisha, wanaleta tohara ambayo inafanyika katika tamaduni za Kiyahudi ili ikawe kikezo Cha watu ambao wameokoka na wamepokelewa na Mungu, ambayo si ukweli. Wokovu haukuwa unaishikilia kwa jambo hilo. Hakuna matendo yoyote ambayo ungefanya ati kwamba upate tohara kwanza. So wale walio katika dini ya uongo saa zingine hauwezi kujua. Kuna mambo ya ukweli inafundishwa kidogo na mambo ya uongo yanafundisha kidogo. So wanachanganya mambo haya, wanakuacha umechanganyikiwa. So dini ya uongo ina udanganyifu mwingi. Wanakuja na neno na wanalipinda kidogo likaweze kukufanya uchanganyikiwe na uwafuate hao. Haleluya. Na hao watu ambao wanaeneza mafundisho ya uongo hawa, mara nyingi wako na mamlaka juu ya watu. Wanataka kuwa authoritarian kabisa. Wakisema jambo huwezi kumpinga. Wanasema nabii amesema, mtume amesema, mchungaji amesema, hakuna yeye ndiye anasikiza kwa Mungu na yeye ndiye anakuletea jambo hili. Jambo anakuambia linatoka kwa Mungu na hivi ndivyo inatakana kufuata. Sasa wewe mwenyewe kama hautaangalia neno la Mungu ujue Yesu alisema nini, vitabu vya unabii vinasema nini, Torati inasema nini, na Yesu alipokuja wakati huo vitabu vya Injili vinazungumza nini, na neno lote kwa ujumla kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo inazungumzia juu ya nini. Usipoelewa neno la Mungu mwenyewe kwa wingi, utakuwa mtu ambao utapeperushwa na upepo hapa na pale mpaka unaingizwa katika udanganyifu, unaanza kufanyiwa biashara, wanakufanya ukawa sasa ndio shamba lao, wanalima wakivuna. Bwana asifiwe. Na wewe unaendelea kudhoofika katika udanganyifu wao, kwa sababu manabii wa uongo na dini za uongo mara nyingi zinaelekeza watu kinyume na neno la Mungu, na wangetaka wakukalie na mamlaka ya ajabu na vitisho na kufanya kwamba hata ukitoka hapa hautafanikiwa, na wewe ukapate kufuata mambo yao. Haleluya. Na wakati mwingine wanakuja na vitu ambavyo wanavitumia mbalimbali, wanakupatia hata maji, wanakupatia mafuta, wanakupatia nini. Hizo vitu ukishajipaka ama ukishaanza kukunywa, sasa kuna nguvu fulani, maana hiyo vitu vimewekwa katika miungu, na hiyo miungu yao ina mamlaka juu ya watu, inafanya sasa akili yako inapotoka. Hata ukiambiwa udanganyifu, ukiambiwa mambo ambayo si neno la Mungu, unawafuata tu hivyo hivyo. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika kanisa la Mafarisayo, walikuwa wanapepesha watu mizigo mizito, lakini Paulo na Barnaba wakasimama msimamo wao, wakawaambia watu juu ya wokovu kamili. Petro akasimama, Yuda na Sila pia wakazungumzia juu ya jambo hilo, na watu wakaletwa katika njia inayofaa. Haleluya! Unahitaji kushikilia neno jinsi inavyohitajika. Usipotoshwe na mafundisho ya uongo, usipotoshwe na viongozi wa kidini wa uongo. Haleluya! Njia pekee ambayo tumepewa ni kumfuata Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo na kulitii neno lake. Hapo ndipo utapona. Hakuna suluhisho nje ya neno la Mungu, na hakuna suluhisho kama hatutafuata maagizo ya Mungu jinsi inavyohitajika. Wacha tuombe. Mungu, nakushukuru kwa sababu ya watu wako, ninawaleta mbele zako Mfalme, jinsi wananisikiza na wengine wananitazama. Bwana, naomba kwamba wape ufahamu, wape hekima, wafanye Bwana wakapate kuwa watu wa kuelewa neno lako Bwana, ili wasipepeshwe mizigo mizito na manabii wa uongo, mitume wa uongo, viongozi wa kidini wa uongo ambao wangependa kuwatumia kama njia moja ya kuwafanya wewe ndio sehemu ya kupata riziki yao na pia kuwapotosha, kuwaelekeza kusimuni badala katika ufalme wako. Asante, maana jioni hii utawaelekeza kwa njia inayofaa na Roho yako Mtakatifu atawafundisha yale yote ambao unataka wajue, atawakumbusha yale ambao wamesahau na atawaweka kwenye msingi unaofaa. Na ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.